Ngoma inaanza bana, huyu dada maskini ya Mungu anakuja kujikuta anatekwa tu, unaambiwa. Huyu dada alikuwa ametoka zake chuo, jina lake anaitwa Lina. Maskini ya Mungu anakuja kujikuta anatekwa, anapakiwa kwenye gari, alafu wauni wenyewe hawaelewi kabisa, wanasepa naye kwenda kumchakata mbususu, unaambiwa. Na muuni ambaye kamteka udada Lina, huyu mshikaji muuni mtekaji ni bonge moja la mtoto wa tajiri, jina lake anaitwa Flash. Yani hapa mjini anaishi kwa jeuri ya pesa ya baba yake, unaambiwa. Baba yake ana Flash, yani ana pesa kinoma, ana power kama yote. Kwa hiyo bwana mdogo Flash yeye anajiamlia mambo tu, unaambiwa. Hivi ushakushuhudia mtu ambaye ana jeuri ya pesa, madaraka, anakuteka, anakufanya chochote na hamna kitu unamfanya? Sasa udada Lina anakuja kujikuta hapa chuo anapitia majanga kama yote, maskini ya Mungu. Yaani ilikuwa ni balabala. Sasa baadaye udada Lina kasoma kahitimu zake chuo, unaambiwa, na ana kazi yake nzuri tu. Basi mshikaji Flash ambaye alimteka Lina mara ya kwanza, sasa hivi anakuja kujikuta anampenda kinoma, unaambiwa. Basi akajaribu tena kumtesa sasa hivi Lina. Oya, kinachokuja kumkuta mshikaji Flash mbona ilikuwa sio poa. Sasa kama huja subscribe hii channel, embu bonyeza button ya subscribe kwenye hii channel, alafu utakuwa umetisha kinoma, na karibu kuutazama mchezo mzima, mambo zisiwe mingi sana.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu.
Sasa ngoma inaanza ni ya mazingira ya chuo. Pana udada yeye amekaa zake nje, ana habari na mtu. Huyu dada wa watu yeye anaendelea zake tu kusoma, maskini ya Mungu. Jina lake anaitwa Lina. Dada fulani hivi ni mpole kinoma. Mara ghafla kuna nje moja hivi kai inakuja. Mshikaji fulani hivi bisho bisho mbaya mbovu. Basi akaa anakuja kwa dada ile anampiga saundi kinoma. Kwani dada, hivi jinsi ambavyo nakupenda kwani wewe usikila au unitaki kwa sababu una washikaji wengine ambao waga wanakupa pesa uko ba? Basi unaambiwa mshikaji bisho yeye akaa anamwaga sela kama zote kwa huyu dada Lina. Yaani mshikaji anamwaga sela kwa udada, unaambiwa, kama jinsi ambavyo chama cha rangi ya mboga mboga za majani kinavyomwagaga sela zao kwa maboya nchini Tanzania. Basi mshikaji anampanga kinoma bibie, wewe nichague, wewe kuwa na mimi, yani nitakutunza vizuri. Sasa wewe jichanganye umchague mshikaji. Sasa mshikaji anamwaga sela kwa bibie Lina. Bibie Lina kana jikuta anatabasamu tu, unaambiwa. Mshikaji anamwambia wewe fanya unanipa tu nafasi, yani nitakutendea vizuri kinoma. Dada Lina anatabasamu tu. Mara ghafla mshikaji anavyomwaga sela, basi kuna gari moja taxi inakuja, na kwenye gari zinashuka njemba moja hivi. Mambo ni mbaya mbaya, unaambiwa. Yani huku leo ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, unaambiwa. Basi kwanza hizi njemba baada ya kushuka kwenye taxi zikawa zinamkamata mshikaji ambaye anamwaga sela za uongo kwa bibie, zinamwambia njoo kwenye taxi, wewe kazi yako ni kumdanganya dada wa watu na unamwaga mwaga sela za kitapeli tu kama chama cha rangi ya mboga mboga kutoka nchini Tanzania. Sasa ileo umeakanyaga bwana mdogo, hebu kwanza ingia kwenye buti ya gari huko. Yani hizi njemba zimepagawa vibaya, zikawa zinamteka bwana mdogo, zinampakia kwenye buti ya gari, unaambiwa. Halafu kuna huyu mkubwa wa ile kundi, basi akana kuja kwa huyu bibi Lina, anamwambia Lina, hebu acha kukaa na washikaji maboya maboya kama hawa, wanakupa sera za uongo uongo tu, eti watakupenda. Mshikaji kama huyo ambaye anakudanganya, kwanza kashatoboa toboa mpaka masikio, ina maana ya kwamba huyu kashatobolewa kila kitu kwenye mwili wake. Sasa atakupa nini huyo? Dada, hebu jiangalie basi, achana na maboya kama hawa, wanakupa sera za uongo tu. Na mimi ndo mtu wako hapa, yani mtu ambaye nakukubali kinoma. Mimi jina langu naitwa Badi, aka unaweza kuniita mbaya mbaya au mbaya mbovu. Kwa hiyo dada, mimi ndio mwanaume niliyobaki, achana nao maboya. Sasa kumbe ile tukio zima kuna shikaji wa ile kundi ambao alikuwa anarekodi video. Basi baadaye dada Lina akawa anaachiwa, lakini anaambiwa asiwe anaongea kabisa na maboya. Dada Lina unaambiwa anawaza kinoma, ili anakuja kuingia hosteli hapa chuo anaogopa kama nini. Rafiki yake akawa anashangaa tu, Lina, mbona unakuja una pressure hivyo, shida ni gani? Lina ana pressure kinoma, unaambiwa, yani hata kujibu anashindwa kabisa, manake leo amenusurika kutekwa eti. Dada Lina amepagawa, anaogopa mbaya mbovu. Sasa huku upande wa pili ni kwa mshikaji, ni bonge moja la mtoto wa tajiri, na mshikaji ana genge kama lote, unaambiwa. Jina lake mshikaji anaitwa Flash.
Ile klipu ambayo kundi la kina Badi lilirekodi na likaposti kwenye mtandao lilikuwa linamzingua moja kati ya mshikaji ambaye alikuwa anamwaga sera za uongo kwa dada. Basi huyu mtoto wa tajiri Fresh akiwa na ile kundi lake hapa ndani ameona hii klipu na akamwona udada Lina, anakuja kusema udada Lina nimemkubali kinoma. Kwa hiyo wauni wangu niwaambieni kitu sasa, fanyeni jambo, hakikisha kwamba nampata udada mara moja. Na ni kweli, manake mshikaji Flash baba yake ana pesa mbaya mbovu, ni bonge moja la tajiri, ile anajilamba tu kwa jinsi ambavyo amemkubali kinoma udada. Sasa na huko upande wa pili kwa bibi Lina akana mweleza rafiki yake kwamba kuna mshikaji mmoja ambaye anampenda kweli Lina, akana mwaga sela, kuna wauni wamekuja wamemteka wamempakia kwenye gari. Ndio maana Lina alikuwa ameingia hapo kwenye chumba, alikuwa na pressure kinoma. Basi akana mwambia rafiki yake wanapaswa kuwa makini kwelikweli hapa chuo. Kweli bana, Lina pamoja na rafiki yake basi akawa anatoka zao hostel kuelekea chuo. Wakiwa barabarani wanapiga mastori, mara ghafla kuna hii gari inakuja, ni taxi moja hivi, zinashuka hizi njemba zinakuja kumwekea bunduki bibi Lina, unaambiwa, alafu zinamteka na udada rafiki yake na Lina anakuja kuambiwa, dada kaa mbali, kimbia, oho tutakupelekea moto na wewe. Basi unaambia rafiki yake na Lina akawa anakimbia kinoma, na dada Lina leo kwa bahati mbaya katekwa, halafu wauni wanasepa naye, unaambiwa. Basi rafiki yake na Lina moja kwa moja anafunga safari mpaka kwa mamake na Lina, anakuja kumpa taarifa kwamba mama, rafiki yangu Lina katekwa, kuna wauni wamekuja na gari wamemteka, yani mama hapa mimi na pressure naogopa kinoma, hata sielewi eti. Basi mama yake na Lina baada ya kupewa hizi taarifa anapagawa tu pressure kama zote, manake mwanae Lina katekwa eti. Na huku upande wa pili ambako Lina katekwa, basi anakuja kuleta kwa moja kati ya chumba kafungwa, na kwenye hiki chumba ndio anakuja kuleta mtoto tajiri mshikaji Flash. Mshikaji anamwambia dada, dada usiogope, dada usipagawe, nimekuteka kwa sababu nakupenda mpaka natamani kujiteka. Sasa nikiona nisijiteke mimi nikuteke wewe, kwa sababu wewe ndio ambaye nakupenda. Kwa hiyo dada, yani mimi nakukubali kinoma. Yani mshikaji Flash kwa sababu babake ana pesa, yeye anaamini anaweza kudhibiti chochote kile. Baadaye Flash akawa anatoka nje, ila anapotoka nje tu basi akawa anajikuta genge lake na mshikaji Flash limezingirwa, na limezingirwa na huyu mshikaji Badi. Badi anakuja kumwambia Flash, kuna dada mmoja ambaye mimi nilikuwa namlinda. Wewe Flash, nimesikia taarifa zako, umemteka na umemleta haya mazingira. Mshikaji Flash akawa anasema ndio nimemteka kwa sababu wewe ulikuwa unajitia unamlinda na ukarekodi clip ya video ukaposti kwenye mtandao kwamba udada Lina asiwe anakaa jirani na maboya ambao wanamwaga sera za uongo uongo tu kwake. Wewe unampenda Lina na uko tayari kumlinda. Sasa ulinzi wako kwa bibi Lina uko wapi? Manake ndio huyo hapa, nishamteka na niko naye mimi na hamna kitu utanifanya mshikaji Badi. Sawa eh? Ile mshikaji Badi akana mwambia Flash mtoto wa tajiri, Flash, hakikisha kwamba unamwachia udada mara moja, shauri yako, la sivyo nitakuonesha kilichomtoa kanga manyoya. Na ile mshikaji Badi akawa anaondoka, na ile Flash anajilani tu hapa ndani kwamba siwezi kumwachia udada na yule mshikaji Badi hawezi kabisa kunifanya chochote kile. Na kwa dada Lina maskini ya Mungu, dada anaomba niacheni mimi niende, msiendelee kunitesa kweli hapa ndani. Lakini mshikaji Flash anasema hawezi kabisa kumwachia udada hapa ndani. Dada watu Lina maskini ya Mungu anaumia kinoma. Na mshikaji Flash anakuja kumwambia huyu mlinzi mkuu, hakikisha kwamba huyu dada haumwachii kabisa na unamlinda kulikoli, hamna mtu ambaye anakuja kumuiba. Mlinzi wake na Flash akana muelewa bosi. Huko ni upande wa pili kwa mkuu wa chuo. Mamake na Lina pamoja na baba yake na Lina wamekuja hapa kwa mkuu wa chuo, analalamika kinoma, manake mtoto wao ametekwa na chuo mpaka sasa hivi kimekaa kimya tu. Baba yake na Lina ana hasira kweli kweli, anasema anachomtaka yeye ni mtoto wake. Mtoto wake alikuja kusoma hapa akiwa salama tu, sasa hivi eti katekwa. Baba anachotaka ni mtoto. Na mama yake na Lina analia kinoma, anambembeleza kinoma mwadhiri wa hiki chuo kwamba mwadhiri wa chuo, mkuu wa chuo, naomba eti nisaidie mtoto wangu apatikane eti, manake binti yangu Lina ndio kila kitu kwangu, mkuu wa chuo nisaidie eti. Baadaye mama yake na Lina maskini ya Mungu anaondoka hapa chuoni akiwa analia tu. Aliyekuwa rafiki yake mkubwa na Lina anamfariji tu mama, mama usilie, mama usiumie, mimi naamini polisi watashughulikia na binti yako atapatikana. Na huku ndani kwa mkuu wa chuo ni pressure tu, manake magazeti tayari yameshaanza kuchapisha habari kwamba kwenye chuo chake kuna moja kati ya binti katekwa na mpaka sasa hivi bado hajapatikana kabisa. Ile mkuu wa chuo anawaza tu, naambiwa. Sasa huku upande wa pili ni kwa mshikaji Badi. Badi alimwambia Flash mtoto wa tajiri, hakikisha kwamba unamwachia bibi Lina, usipomwachia bibi Lina kitakachokukuta ni kilichomtoa kanga manyoya. Lakini mshikaji Flash unaambiwa hajamwachia Lina mpaka sasa hivi, na mshikaji Badi anakuja kumwambia embu mwachie Lina mara moja. Lakini mshikaji Flash anajeuri kinoma kwa sababu baba yake ana pesa mbaya mbovu. Flash akawa anaingia ndani anajadili pamoja na marafiki zake kwamba hawezi kabisa kumwachia Lina, na maskini ya Mungu bibi Lina tangu katekwa na Flash amelala hapa ndani kachoka kinoma. Na mshikaji Flash anakuja kumwambia Lina, Lina mimi nitakuachilia mpaka utakavyoniruhusu mimi niwe mpenzi wako, sawa Lina eh? Lakini Lina kachoka kinoma hata ajibu chochote kile. Na huku upande wa pili mshikaji Badi, mshikaji ambaye alikuwa anasema ni kama anamlinda bibi Lina, anashangaa mpaka sasa hivi bibi Lina bado hajaachiwa eti. Sasa mshikaji Badi, yes mshikaji muuni na ni mshikaji wa michezo michezo tu, basi akawa anasema tunaenda Kumkomboa huyu dada unaambiwa. Sasa huku upande wa pili kwa mshikaji Flash akawa anashangaa na kuja kupewa taarifa kwamba yule mshikaji Badi, yule mshikaji na genge lake ni mwamba michezo michezo, amefanya mchezo, amekuja kumkomboa dada Lina na ameshasepa naye. Basi mtoto wa tajiri bwana mdogo Flash akawa na mind kinoma, wamekujaje kumbeba bibi Lina na we mlinzi uko pale, sasa ulikuwa unafanya nini? Flash kakasirika kachafukwa kinoma unaambiwa, lakini ndo kashachelewa, Lina tayari kashakombolewa. Manake mshikaji Badi kacheza moja kati ya mbinu za hatari kinoma, mpaka mshikaji Flash kaamua kumwachia Lina mwenyewe. Sasa hii ni miaka 9 baadaye, unaambiwa dada Lina kashahitimu zake chuo na sasa hivi dada Lina kaajiliwa kwa nchini Nigeria kwenye bonge moja la mkampuni, na huu mkampuni unalipa pesa vizuri kweli kweli. Basi bibi Lina akawa anaendelea kupiga kazi tu, na sasa hivi amekuwa ni bonge moja la piskali. Sasa akiwa zake hapa ofisini akawa anashangaa mara ghafla kuna huyu mwamba anakuja kuingia ofisini. Lina anavyomtazama mwamba anamjua ni mwamba ambaye kipindi huko chuo alikuwa amemteka na mwamba ndio Flash. Sasa Lina anamshangaa kinoma mwamba kwa sababu anamkumbuka, na ile akawa anamuuliza, wewe umekuja kufanya nini hapa? Mshikaji akawa anajibu, mimi ni msaidizi wako hapa. Wewe si ndio boss lady kwenye hii kampuni? Basi mimi nimeajiliwa kama msaidizi wako. Habari ndio hiyo. Dada Lina akawa na mind kinoma, manake amkubali kabisa mshikaji. Hapo zamani za kale mshikaji aliwahi kumteka. Basi baadaye Lina akawa anakuja kumwambia ubosi ambaye ndio mwenye kampuni, na bosi mwenye hii kampuni ndio huyu mzee ni tajiri kinoma, anaitwa Chifu Dubemu. Basi akawa anampa taarifa bibi Lina kwamba kuna mwanangu amekuja pale kwenye kampuni, jina lake anaitwa Flash, yule atakuwa msaidizi wako pale kwenye kampuni, nataka ajifunze mambo kwenye kampuni. Basi bibi akawa anakuja kugundua kumbe ina maana Flash ndio mtoto wake na huyu mzee mwenye ile kampuni na ndio atakuwa msaidizi wangu. Bibi Lina akawa anamwambia huyu mzee, mimi sitokubali na siko tayari kabisa kwa ajili ya hili jambo. Lakini mzee akawa anamwambia habari ndio hiyo. Basi bibi Lina kwa hasira kinoma akawa anaondoka. Siku ambayo inafuata Lina anakuja ofisini, basi anamwona mshikaji Flash ndio huyu hapa kama msaidizi wake hapa ofisini. Lina ana hasira kinoma, anakuja kwa Flash anamuuliza, Flash, embu nitazame usoni, niambie unaona nini? Ile mshikaji Flash akana chikelea chikelea tu, lakini Lina akana mwambia Flash, Flash we bado ni mjinga na bado ni mjinga mpaka sasa hivi, yani ni mwanaume usiojitambua kabisa uko huko tu. Lakini mshikaji Flash ile kwa dharau kinoma kana jibu kwamba dada, umesahau kitu kimoja, mimi ndio mtoto wa mwenye hii kampuni, kwa hiyo mimi ndio kama kiongozi wa hii kampuni, kwa hiyo dada usipagawe, mimi nitakuona baadaye, sawa mrembo eh? Na ile mshikaji Flash akawa anaondoka. Dada Lina kamaindi kinoma, yani mshikaji nimfanyeje, namchukia huyo kuda deki zake huyo mshikaji Flash, yani alaniwe yeye pamoja na kizazi chake ilimkute lolote jambo. Dada Lina baadaye akana kuja kurejea nyumbani, anakuja kumweleza mama kila kilichotokea kwamba kwenye ile kampuni ambako anafanya kazi kumbe ndio kampuni ya babake na Flash, kijana ambaye miaka ya nyuma alimteka, na sasa hivi Flash ndio amekuwa msimamizi wa ile kampuni. Yani dada Lina anasema hawezi kabisa kuendelea kufanya kazi, lakini mama akanamwambia binti yake Lina lazima aendelee kufanya kazi, manake ile kazi ndio inasababisha anaishi hapa mjini. Na rafiki yake na Lina akana mshauri Lina asije akaacha kazi kabisa. Na huku ni upande wa pili kwa mshikaji Flash anamsimulia rafiki yake kwamba ile bibi ambaye nilimteka zamani, bibi Lina, sasa hivi si anafanya kazi kwa babangu, kwa hiyo mimi ndio nitakuwa na mcontrol, nitaweza kufanya chochote kile mpaka nitampata na nitamchakata mbususu yake. Yani udada Lina kwa gharama yote ile lazima nimle, labda mimi sio Flash. Na ile majira ya usiku basi mshikaji Flash akana toka zake bana kuja kurejea nyumbani. Anavyoingia hapa ndani tu baba yake na Flash akana mwambia mtoto wake, Flash, usimsumbue yule msichana kabisa pale kwenye kampuni, maanake yule msichana ndio tegemezi kubwa kwenye hii kampuni. Yani yule msichana ndio uti wa mgongo kwenye hii kampuni. Kwa hiyo ukimsumbua yule msichana hii kampuni itafanya vibaya. Nasikia uliwahi kumfanyia tukio la kumteka akiwa shule na sasa hivi unaendelea kumsumbua, kwa hiyo usije ukafanya hivyo Flash. Lakini mshikaji Flash yeye hamuelewi kabisa baba yake, yani ni mshikaji ambaye anamchukulia poa tu baba, lakini baba anamkanya kolikoli mwanae mshikaji Flash asije akamtendea tukio baba bibi Lina. Na huku Lina maskini ya Mungu alikuwa amelala, akawa anapata hii nightmare, ndoto moja mbaya hiyo, yani anavyolala inafanya bibi anaweweseka kwelikweli. Bibi anakumbuka kipindi ambacho alikuwa chuo na alikuwa anatekwa na mshikaji Flash. Da, mara ghafla bibi Lina ile akawa anazinduka majira usiku anapiga yowe kama yote unaambiwa. Basi mama yake na Lina anakuja kumpoza tu, mwanangu Lina, Lina usiumie, Lina usijisikie vibaya eti. Manake bibi Lina alikuwa anaota ndoto ambaye inamkumbusha machungu zamani alivyokuwa anatekwa. Da, yani ile tukio waga linamtesa kwelikweli bibi Lina, na mama anamfariji tu mwanae bibi Lina asiendelee kujisikia vibaya eti na kuendelea kukumbuka hii kumbukumbu. Upande wa pili kwa mshikaji Flash, baba anamkanya mtoto wake Flash kwamba wewe ushakuwa mtu mzima tena sasa hivi, kwa hiyo acha kumsumbua kabisa bibi Lina. Lina yeye ni mtu poa tu, acha afanye kazi yake kwenye kampuni. Mwanangu Flash, wewe ni mtu mzima sasa hivi, kwa hiyo sitaki tena kusikia unamsumbua bibi Lina. Lakini Flash hataki kabisa kumjibu baba, akakaa kimya kakausha. Siku ambayo inafuata, huwezi kuamini, bibi Lina anakuja hapa kwenye kampuni, anakuja kumwambia mzee, mzee, mimi nahitaji kujiuzuru hapa kwenye kampuni, manake siwezi kuendelea kufanya tena kazi, mwanao ananisumbua kweli kweli. Lakini mzee akawa anamuomba wiki moja tu bibi Bibi Lina afanye kazi hapa, manake mzee anamtegemea kweli Bibi Lina. Da, kweli Bibi Lina akawa anakubali. Baadaye Bibi Lina akawa anakuja kuleta ripoti kwa mtoto wa bosi ambaye ndio mshikaji Flash. Na mshikaji Flash yeye anamchukulia poa kweli kweli Bibi Lina, si ndio mshikaji Flash bosi? Kwa hiyo akawa anamwambia mimi ndio kama bosi wako hapa. Dada Lina akawa anapata hasira kweli kweli, yani ile anawaza tu au nikamate mkasi nimchomechome huyu mshikaji nini, kwani ananifanyia hivi? Yote anawaza dada Lina, mawazo yanakuja kichwani, amfanyaje huyu mshikaji? Yani manake ana mind kinoma. Na baadaye mshikaji Flash akawa anamwambia Bibi Lina, Lina, naona kuna kitu unawaza unahitaji kunifanyia. Usiwaze hicho ambacho unahitaji kufanya. Haya, niko hapa mbele yako, njoo fanya. Wewe si unajitia mjanja, unachohitaji kufanya njoo fanya. Mimi si niko hapa mbele yako, njoo fanya kama jinsi ambavyo unafikiria. Wewe si unajitia wewe ni mjanja, haya fanya basi. Da, Bibi Lina akawa anapata hasira kweli kweli, akawa anaondoka hapo ofisini akiwa na hasira kama zote. Anakuja kurejea nyumbani kwa mama, analia tu, anamwambia yani yule mtoto wa tajiri Flash ananipeleka kinoma kwenye kampuni, hata mawazo yangu ninachotaka kumfanyia anajua eti. Lakini mama akana mfariji tu, mwanangu Lina usiumie, wewe fanya kazi tu, manake ukiacha kazi tutafanya nini sasa? Tutakuwa mawinga. Wewe fanya tu kazi mwanangu. Na kwa upande wa pili mshikaji Flash anamwambia rafiki yake akiwa huko baa kwamba Bibi Lina, mimi nakwambia nitampata tu na mbososi yake nitamchakata kama kawaida, si ameshakuwa mfanyakazi wetu kwenye kampuni, kwa hiyo hana ujanja eti. Basi miezi kadhaa ikaendelea kusonga mbele, unaambia sasa hivi Bibi Lina hataki kabisa kuja pale kazini kwenye kampuni, manake anaona huyu mshikaji Flash huwa anamkela kweli kweli. Leo mshikaji Flash kafunga safari, wanakuja kukutana hii mitaa na Bibi Lina. Anakuja kumuuliza Lina kwa nini hauje kwenye kampuni. Lina, naomba uje kufanya kazi kwenye kampuni kama kawaida. Lakini Lina akawa anagoma kabisa kwamba siwezi kabisa kuja kwenye kampuni yenu tena, habari ndio hiyo. Basi mshikaji Flash akawa anamwambia, nakwambia utakuja tu, la sivyo mimi si mtoto wa tajiri, nitakufanyia michezo mpaka hutaamini. Nakwambia kwenye kampuni ya babangu Bibi Lina utarudi mwenyewe, ni swala la muda tu. Baadaye Bibi Lina akawa anakuja kuambia rafiki yake huko nyumbani kwamba Flash kaja kanibembeleza kinoma, eti ananiforce nirejee kufanya kazi kwenye kampuni ya babake. Anakuja anaongea ongea tu mambo yako, eti ngwe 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 ngwe. Nimemwambia kabisa mimi kwenye kampuni ya babake hata atoe kafara ya ng'ombe 50 siwezi kurejea kabisa. Manake yule kijana Flash ni kijana wa hovyo kweli kweli, eti anafikiria kwamba anaweza kunipelekesha tu mimi. Mimi hapana, mimi sipelekeshwi kiivo babu. Kwa hiyo mimi hawezi kunipata tena, na sasa hivi nimeshapata kazi kwenye kampuni nyingine, nalipwa mshahara kama wote, yani maisha yangu ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo simuhofi kabisa tena mshikaji Flash, manake nimeshaacha kazi kwenye kampuni yao tayari, na hata kama kanitisha mimi siogopi kabisa. Basi kweli leo Bibi Alina akana kuja kuripoti kwenye kampuni ambayo ndio Bibi Alina ataanza kufanya kazi hapa. Anakuja kukutana na bosi. Ho, Bibi Alina anavyomtazama huyu mshikaji, ndio yule mshikaji ambaye kipindi kile Lina yuko chuo alikuwa anajitia anamlinda kwelikweli. Yani hakuwa anataka kabisa kumwona Bibi Alina yupo anasumbuliwa na mabisho wanamsumbua kinoma Bibi Alina. Hii leo mshikaji ndio bosi na ndio anaisimamia hii kampuni. Eti ndio mshikaji ambaye atakuwa ni bosi wa Bibi Alina kwenye kampuni. Bibi Alina amebakia amedoa tu, amekodoa macho, unaambiwa amini anachokiona. Na anakumbuka huyu mshikaji alikuwa anakuja chuo enzi hizo Bibi Alina akiwa anasoma hapa. Lina baada ya kutekwa alikuwa anatembea akiwa kaficha uso wake, lakini huyu mshikaji Badi basi akawa anakuja kwa Bibi Alina, anamwambia Lina, hamna haja ya kutembea ukiwa umevaa hii maski yako, toa maski yako na wewe unatembea kawaida, sawa eh? Mimi Badi hapa ndio mlinzi wako hapa chuo, hamna mtu atakufanya kitu. Sasa hivi hamna haja ya kutembea ukiwa umevaa maski. Basi Bibi Alina akawa anakimbia kinoma, anakumbuka hii yote. Huyu mshikaji Badi ni kama ni mshikaji ambaye alikuwa anamlinda Bibi Alina anavyosoma zake chuo hapo zamani, na leo mshikaji Badi ndio anakuja kuwa kama msimamizi, kama boss kwenye hii kampuni, anamsimamia Bibi Alina. Lina akawa anaona mimi nina bahati mbaya gani? Yaani mshikaji ambaye aliniteka zamani nimetoka kuacha kazi kwenye kampuni yao, na huyu mshikaji ambaye alikuwa anajitia ananilinda pale chuo, eti sasa hivi ndio atakuwa bosi wangu kwenye kampuni ambayo nimekuja kuomba kazi. Da, lakini mshikaji akanamwambia Bibi Alina asiwaze kabisa, kila kitu kitakuwa sawa hapa ofisini. Baadaye Bibi Alina akana kuja kurejea nyumbani, anakuja kumweleza mama kila kitu kilichotokea. Mama akanamwambia mwanae Lina asiwaze kabisa. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Badi, ile anawaza tu kwamba unajua Bibi Lina tangu kipindi anasoma chuo, yani nilikuwa nampenda kinoma, nilikuwa namlinda kwelikweli huyu Bibi Lina kwa sababu nilikuwa namuelewa mbaya mbovu. Yani sikuwa nataka kabisa kuona mtu anamgusa Bibi Lina wala anamdanganya kwa sera za uongo. Na mpaka sasa hivi nakuja kujikuta nampenda kwelikweli Bibi Lina, yani huyu bibi kanikaa kichwani kama nini. Lakini poa, mimi nitafanya naye kazi tu, mambo yasiwe mengi sana. Siku ambayo inafuata basi Lina pamoja na mshikaji Badi wakawa wanaendelea kufanya kazi, na hii leo wanakuja kukutana na moja kati ya kampuni nyingine, ili hizi kampuni mbili ziwe partner. Kumbe hii kampuni ndio kampuni ya kina Flash pamoja na baba yake, na mshikaji Badi ndio anakuja na Bibi Lina. Basi mshikaji Flash akawa anaona Bibi Lina kaacha kazi kwao, kahamia kwenye kampuni nyingine. Mshikaji Flash baada ya kuzungumza mazungumzo ya partner, akana kuja kwa Bibi Lina na kuja kumwambia, kwa unajitia umeacha kazi kwenye kampuni yetu, umehamia kwenye kampuni nyingine. Sasa nakwambia Bibi Lina, utaona mimi hujanijua bado, yani Kukuta hautasahau mimi nakwambia. Mara ghafla mshikaji Badi akaa anakuja kumwambia bwana mdogo Flash, Flash, yani nakwambia hamna kitu utamfanya huyu bibi Lina. Ukijaribu kumfanya chochote kile, mimi nakwambia utaona. Sababu bwana mdogo Flash, kwa hiyo sasa hivi acha kabisa kumsumbua bibi Lina, na ukimwona bibi Lina kaa mbali naye, sawa eh? Habari ndio hiyo. Basi mshikaji Flash kamaindi kinoma, na baba yake na Flash anamkanya kwelikweli Flash. Flash azingatie kufanya kazi tu, aachane kabisa na kumsumbua bibi Lina. Lakini Flash mtoto wa tajiri, yeye haelewi kabisa eti. Anamwambia baba, bibi Lina ameenda kutoa siri za kampuni yetu kwenye kampuni nyingine ambako anafanya kazi. Ndio maana mi bibi Lina anasema lazima nimalizane naye. Sasa mzee mwenyewe akaa anapata hasira kinoma, anapiga simu kwa bibi Lina kwamba bibie, nasikia umetoa siri zetu kwenye kampuni nyingine. Mzee kamaindi kwelikweli. Sasa siku ambayo inafuata mtoto wake na mzee mshikaji Flash akaa anamwambia baba, bibi Lina katoa siri zetu kwenye kampuni nyingine. Kwa hiyo baba, Lina sana anajitia mjanja, mimi nataka nimalizane naye cha uani uani yani. Yes, anajitia mjanja, mimi nataka nikamalizane naye cha choni choni tu mpaka atanijua mimi mtoto wa nani. Lakini baba akana mwambia mtoto wake Flash aache. Flash akaa anasema hapana, anataka kwenda kumuonesha bibi Lina yeye Flash ni nani. Basi bibi Lina yeye anaendesha zake gari akiwa kumtani, afu akiwa ni majira ya usiku kwelikweli. Mara ghafla kuna gari kai inakuja na kuna hizo njamba zikawa zinatoka kwenye gari zinahitaji kumwibia bibi Lina, zinamnyang'anya kwelikweli mkoba wake. Bibi Lina anagoma tu, lakini mara ghafla akaa anakuja kutokea mshikaji Flash, anakuja kujifanya eti anamsaidia bibi Lina. Anamwambia bibi Lina, usiwaze kabisa, mimi nitakusaidia leo bibi Lina, utakuwa sehemu salama kabisa. Lakini bibi Lina kana shangaa, tangu lini mshikaji Flash akawa mwema? Lakini mshikaji Flash kampeleka bibi Lina mpaka hospitali. Sasa Mwamba Badi akaa anapewa hizi taarifa. Mwamba akaa anakuja hapa hospitali, anakuja kumwambia Flash, Flash, mimi najua michezo yako, wewe ndio umefanya michezo yote afu unajifanya unamsaidia udada Lina, wakati wewe ndio uliwakodi washikaji wamsaidie bibi Lina. Sasa hujanijua Flash. Basi kweli bana, mshikaji Badi akaa anakuja hapa hospitali, anaendelea kumjali kwelikweli bibi Lina. Badi anamwambia Lina usiwasi kabisa, kila kitu kitakuwa sawa. Kweli baadaye bibi Lina akawa anapona. Basi bibi Lina baada ya kupona akawa anakumbuka mshikaji ambaye alimsaidia ni mshikaji Flash. Bibi Lina akawa anafunga safari mpaka hapo ofisini kwa mshikaji Flash, anakuja kumshukuru kwelikweli Flash kwamba wewe ndiye ambaye ulinisaidia pale hospitali, kwa hiyo nimekuja hapa kukushukuru tu. Lakini Flash akawa anamwambia bibi Lina usiogope na usiwaze eti, alafu nilikuwa nakuomba tukapate wote chakula cha jioni. Kweli bana, baadaye Lina pamoja na Flash wakawa wanapata wote chakula cha jioni, wanapiga mastori kinoma. Sasa hivi wameanza kutengeneza ukaribu. Mara ghafla simu ya mshikaji Flash ikawa inaita. Flash akawa anasema ngoja nitoke nikapokee simu. Lina akiwa anaendelea kupata chakula akawa anashangaa anatumiwa video, anakuja kuambiwa mshikaji ambaye alikuwa anajitia anamsaidia bibi Lina alivyokuwa anahitaji kunyang'anywa pochi yake siku zile kwenye gari, kumbe ndio huyu mshikaji Flash ndio aliwakodi wale washikaji waje kumteka bibi Lina wanyang'anye pochi. Halafu mshikaji Flash akawa anajifanya kama vile anakuja kumsaidia Lina. Hizi zote zilikuwa ni mbinu za mshikaji Flash, unaambiwa, ili mshikaji Flash ampate bibi Lina. Lina kamaindi kinoma, yani mimi mpaka nimeumia, kumbe yote ni michezo ya Flash. Basi baadaye Flash anakuja, Lina kana mwagia kinywaji, yani kwamba Flash ni mtu wa ovyo kweli kweli, uliwezaje kunifanyia tukio kama lile? Unajitia unanisaidia, kumbe wewe ndio ambao umenifanyia mchezo mzima. Muone Lina kashagundua mchezo mzima na kana funga safari, anakuja kumwambia baba yake na Flash, mtoto wako Flash anaendelea kwa kijana wa ovyo kweli kweli, kanitumia watu aje kuniibia, halafu baadaye yeye anakuja kujifanya ni shujaa eti anakuja kunisaidia, kumbe ndio kafanya tukio zima. Sasa mwambie mwanao tabia zake mimi sizitaki kabisa. Baadaye bibi Lina kana ondoka zake kwa hasira. Basi siku zikawa zinaendelea kusonga mbele, kampuni ya baba yake na Flash pamoja na kampuni ya mshikaji Badi, hizi zote zina partner, sometime huwa wanafanya kazi pamoja. Basi wakikutana hapa kwenye project, Bibi Lina ndiye ambaye anakuja kuwasilisha project. Mshikaji Flash anaona wivu kwelikweli, yani Flash anamtamani kwelikweli Bibi Lina, anatamani amfanye chochote kile eti. Na Bibi Lina yeye ana time kabisa na mshikaji Flash, manake amkubali kabisa. Lina yeye katengeneza ukaribu mkubwa kwelikweli na mwamba Badi, manake Badi yeye anamjali kwelikweli Bibi Lina na alikuwa anamjali na kumlinda tangu kipindi huko chuo. Sasa hiki kitu kinamuumiza kwelikweli mshikaji Flash, unaambiwa, yani anapata hasira kwelikweli hapo ofisini, anaona ngoja huyu Bibi Lina anajiona yeye nani, yani anamkubali Badi, yani kubali mimi, si ndio? Ngoja. Na Bibi Lina pamoja na Badi wanaendelea kutengeneza ukaribu kama wote, yani wawili wanapata vibe kama lote, wanaenjoy kinoma, penzi fulani vya Lina vipengele na unyama unakuwa ni mingi sana. Sasa mshikaji Flash akiwa anapita kwenye gari anaona matukio kama yote, na mshikaji Flash mtoto wa tajiri anaonea wivu kinoma, yani Lina wanavyopendana na Badi, Flash akaa anaona hapana, lazima nimfanyie tukio bibi Lina, mimi sina pesa, baba yangu ni tajiri, sasa ngoja Lina atajua ajui. Yani mshikaji Badi akiwa hapa ndani ana hasira kwelikweli, anasema lazima nimfanyie tukio baya kwelikweli bibi Lina. Sasa bibi Lina akiwa zake hapa nyumbani akaa anashangaa mlango unagongwa, anavyokuja kufungua mlango anashangaa kumbe ni mshikaji Flash mtoto wa tajiri. Ile kwanza anamsukuma tu bibi Lina, anamwambia kwa hiyo wewe haunipendi mimi, uko na mshikaji Badi unajifanya Kama Badi eti ndio chaguo lako. Si ndio? Sasa leo umekanyaga bibi Lina. Basi unaambia mshikaji Badi akaa anamteka bibi Lina, anamtesa kinoma. Yaani anamfanyia michezo ya hatari hatari ya pandani, anamfanyia matukio mabaya kwelikweli. Na huku upande wa pili mshikaji Badi anampigia simu kwelikweli bibi Lina, lakini hampati kabisa. Anampigia simu mpenzi wake Lina, lakini hampati kabisa. Kumbe Lina anaendelea kufanyiwa matukio mabaya kwelikweli na mshikaji Flash. Da, inaumiza kwelikweli. Lakini mshikaji Badi akaa anafunga safari mpaka nyumbani kwa bibi Lina. Akaa anashangaa mshikaji Flash anaendelea kumtesa tu bibi Lina. Unaambia mshikaji Badi akaa anamgonga kwelikweli Flash. Yaani akaa anampelekea viganja, unaambiwa alimkanda, unaambiwa alimshikisha adabu mpaka ilikuwa sio poa. Yaani leo mshikaji Flash alichezea mikono kama yote. Na baadaye mshikaji Badi basi akaa anamkamata bibi Lina, anakuja kumkimbiza hospitali. Badi anamwambia anampenda kwelikweli Lina, yaani ataruhusu jambo lolote lile baya limkuta bibi Lina. Sasa huko ni upande wa pili kwa baba yake na mshikaji Flash. Akawa anashangaa leo mara ghafla akiwa hapa mjengoni, baba yake na Flash mzee tajiri akawa anashangaa Mamwela wanakuja. Mamwela hawa washikaji maaskari polisi wakawa wanakuja kumwambia baba yake na Flash, wewe mzee tunakukamata kwa sababu mwanao Flash ni mtekaji. Mwanao amemteka moja kati ya dada wa watu na amemtesa kinoma. Na huyu dada jina lake anaitwa Lina. Kwa hiyo mzee pamoja na mwanao hamtaki kabisa kujitetea. Chochote kile ambacho mtajaribu kulopoka kitatumika kama ushahidi mahakamani. Unaambiwa leo basi wa Mamwela wakawa wanamkamata mshikaji Flash, manake mshikaji Flash tabia zake zilikuwa ni mbaya kweli kweli. Flash anamwambia ni Lina, leo hii unakuja kuletea polisi nyumbani kwa babangu. Lakini bibi Lina akaa anasema ndio hivyo, wewe umesahau tabia zako, kwani tabia zako zikoje? Kwa hiyo malipo ni hapa hapa duniani. Mshikaji Flash kikawa kina mlamba, unaambiwa. Na siku zikaendelea kusonga mbele, basi bibi Lina sasa hivi anaendelea kufanya kazi na mshikaji Badi, na Badi sasa hivi kampuni yake imeshakuwa ni kubwa kinoma, haina upatna tena na kampuni ya baba yake na Flash. Yaani kampuni yake Badi imeshakuwa ni bonge moja la kampuni kubwa na inajitegemea yenyewe kama yenyewe. Na sasa Badi pamoja na bibi Lina wakawa wanapongezana tu, manake sasa hivi wanafanya vizuri kwelikweli hapa kwenye kampuni. Yaani kampuni yao inaingiza mipesa kama yote. Na Lina pamoja na Badi hawa wawili ni wapenzi, basi wakawa wanajikuta wanafurahia kinoma. Yaani sasa hivi kampuni yao inaingiza mipesa kama yote, wameshakuwa matajiri, alafu na penzi kama lote, penzi halina kipengele kabisa, kipengele labda. Leta wetu mtazamaji hapo chini kwenye comment. Ila Badi pamoja na Lina sasa hivi wanapendana, wanafurahia kinoma. Yaani wanakumbatiana tu, haba fulani hivi la dunia kama nzima. Yaani penzi fulani hivi limeshiba unyama ni mingi sana eti. Na basi wakawa wanagiana kisi tu na wanapanga kwamba hivi karibuni watafunga ndoa na kila kitu itakuwa ni vibe mingi. Na mshikaji Flash ambaye alikuwa anawasumbua sasa hivi anaendelea kuozea gerezani tu, kinaendelea kumlamba huko.
Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora